Kuna kisa kimoja kilitokea, ndio sababu ya hii aya. Muadhi bin Jabal na Muadhi bin Amru bin Jamuhi. Hawa vijana wakati Mtume sallama alipokwenda Madina walisilimu hao. Katika waliosilimu na wakasilimu walikuwa ni vijana wabichi sana. Muadhi bin Jabal na Muadhi bin Amru bin al-Jamuhi. Na huyu Muadhi bin Amru bin al-Jamuhi, huyu Amru bin al-Jamuhi, mzee Amru bin al-Jamuhi alikuwa ni katika wakubwa wakubwa wa kikafiri pale Madina. Tunafahamiana eh? Na ilikuwa kipindi hicho kawaida kila kabila lile lile utukufu basi wanakuwa na mungu wao wa sanamu lao. Kwa hiyo Amru bin Jamuhi ambaye ni baba wa Muadhi bin Amru alikuwa na salamu lake kubwa kalihifadhi pahala mwenyewe anakwenda akiabudia. Tunafahamiana? Sasa Muadhi bin Jabali na wajina wake Muadhi bin Amru washasilimu, wakawashirikiana kwenda wakilifanyia vituko lile sanamu usiku usiku. Usiku wanakwenda wanalipaka vinyesi usiku. Mzee asubuhi akiamka aenda kuabudu, akuta sanamu lake la nuka nuka hivi, lafanya nini, analikosha. Shalikosha, analitia mafuta mazuri, anatia mafuta mazuri. Usiku vijana kama kawaida wanatenda paka vinyesi, paka vinyesi, yani ikawa kawaida mpaka yule Amr bin Jamuhi akasema, sasa huyu Mungu kila siku mimi nikimkosha asubuhi nikija kashatiwa tena vinyesi na mpaka mafuta na mkosha anapakwa tena, inakuwaje? Akachukua upanga mkali akamkabidhi yule sanamu, akamwambia bwana, huu upanga, wakija wanaokuchafua pambana nao, we si Mungu. Tuko pamoja? Jamaa siku ndio wamefanya vituko zaidi. Wakachukua mbwa aliyekufa, maiti wa mbwa, wakamchukua wakamfunga kamba, wakamfunga naye yule sanamu paka vinyesi, alafu kafungwa na mbwa aliyekusha kufa kaoza. Alipokwenda bwana Amru anakuta yuko hivyo kachafuliwa na maiti wa mbwa yuko pale kafungwa naye. Alikasirika sana, akamwambia, ama kweli alijua kwamba sisi tu tumepotea. Wewe unakuja kuchafuliwa mpaka upanga nimekuwekea huu, unashindwa kujisaidia, halafu mimi wanisaidiaje wewe? Ndio ikashuka hii aya kwamba la yastati'una lahum nasra, hawana uwezo wa kuwanusuru hao waabudiao, hawa wanaoabudu wanaoabudiwa hawana uwezo wa kuwanusuru wenye kuwaabudu. Lakini si hivyo tu, hata anfusahum, hata wao wenyewe basi yansuruna, hawezi kujitetea. Ndio anakuja mtu anawapaka vinyesi, eti Mungu gani huyo? Halafu wewe unasema ndio Mungu, unaamini hapo, waomba hapo, wanyenyekea hapo. Basi yule Amru bin Jamuhi siku hiyo akaachana na kwa akajua akapotea, na akaimba shairi, akasilimu, akaimba shairi. Shairi aliloimba akasema hivi: tallahi law kunta ilahan mustadanu, tallahi law kunta ilahan mustadanu lam taku wal kalbu jami'an fi qarni. Sema na hapa na Mwenyezi Mungu, ungekuwa we ni Mungu mustadanu ambao unafaa kuwa na dini kufuatwa, lam taku wal kalbu, usingekuwa pamoja na mbwa jamia, mkaa pamoja kama hivyo fil qarni, yani mmekaa we na mbwa, yani mko hivi na mbwa anuka kiasi kama hicho, msingekuwa hivyo. Kwa hiyo kuanzia leo mimi wewe sio Mungu, naona kaachilia mbali. Thumma aslama, akasilimu tena. Fahasuna islamu, uislamu wake ulikuwa mwema sana, na alishiriki, alikufa shahidi katika vita, nimeisahau ile vita, akafa shahidi. Ndio Allah hapa anasema ayushirikuna ma la yakhluq, hivi wanamshirikisha Allah na vitu ambavyo havijaumba vyovyote, shai havijaumba chochote. Wahum yukhlaquna, vyenyewe vimeumbwa. Wala yastati'una lahum, wala hawana uwezo lahum, kwa hao wanaoabudu, nasra, kunusuriwa na waungu wao, hawana uwezo wa kuwanusuru. Wala anfusahum, hata wao wenyewe hao waungu, yansuruna, kujitetea na hawawezi.
Ayajaluna hadhihi lasnama wa ghairiha, hivi wanayafanya masanamu haya na mengineo shurakaa lillah, kwamba ni washirika wa Allah, fil ibada, katika kuabudu. Wa hum ya'lamuna, hali wenyewe wanajua, annaha, kwa masanamu hayo, la takhluqu shay'a, hayana uwezo wa kuumba chochote. Fatastahiqu alibada, yakastahiki kuabudiwa, maana yake kuabudu lazima yakaumba. Bal hiya makhluqa, bali vyenyewe vimeumbwa. Tena baya zaidi wamevitengeneza wao wenyewe, alafu wanaabudu, si vichekesho? Fakaifa yaj'alunaha shuraka lillah, tena vipi hao wawafanye kuwa ni washirika wa Allah? Wala taqdiru hadhihi alma'budati, wala havina uwezo hivi viabudiwavyo, nasru abidiha, kuwanusuru wale wanaowaabudu. Wala taqdiru nasru anfusiha, wala havina uwezo wa kujinusuru vyenyewe. Fakaifa yaabuduna, sasa wanaabudiaje vitu kama hivyo? Tena baya zaidi, wa in tad'uuhum ila alhuda, hata mukiwaona mukiwaita, tad'uuhum, muwaite, ila alhuda, kwenye jambo la uongofu, la yattabi'ukum, hawakufuateni hao. Sawaun, ni sawa kwa maana hiyo, alaikum, juu yenu, ad'autumuhu, mukiwaita, am antum samituna, au mukinyamaza, ni sawa tu. Wa in tad'uuhum ila alhuda, na hata mukiwaita hao na mukawaomba katika jambo la uongofu, la yattabi'ukum, hawakufuateni. Maanake toka siku mmewaeka wako hapo hapo, hawatukusiki hao. Sawaun, kwa maana kwa jambo ambalo waomba, jambo ambalo ukiliomba halikusiki halikufuati, basi ni sawa tu, alaikum, kwenu, ad'autumuhum, yani kuyaita na kuyaomba, au antum samituna, au mkinyamaza msiyaombe, basi ni sawa tu. Wa in tad'u ayuha almushrikuna, hata mukiwaita na kuwaomba enyi makafiri, hadhi lasnama, haya masanamu, allati tattakhidhunaha aliha, ambayo nyinyi mmeyafanya kuwa ni waabudiwa, min dunillahi, kinyume cha Allah, ila alhuda, muwaite katika jambo la kukuongozeni, la yujibukum, hawakujibuni, ila ma tad'umu, ila ma da'awtumuhum, katika lile ambalo mumewaita ile kwa jambo hilo, wala yattabi'ukum, wala hawakufuateni. Fasawaun indaha, kwa hiyo ni mamoja tu kwenye masanamu hayo, daa duaakum laha, kuyaita kuyaomba, wasukutakum anha, na kuyanyamazia kimya sawa. Kwa nini? Liannaha mujarradi jamadat, kwa sababu hiyo ni jamadati, ni vitu tu vilivyokuwa havina roho, viko tu. La taaqilu, havina akili, havielewi, wala tasma, wala havisikii, wala tantiku, wala havisemi. Afadhali ya nyie mnaoabudu mwasema, mwaongea, mwatembea, mwasikia. La kushangaza mwenda abudu visivyoweza kufanya hayo. Innal ladhina, hakika yale ambayo au wale ambao tad'una, mnaowaomba, min duni la, kinyume cha Allah, ibadun amthalukum, ni waja kama nyie, bali nyie ni bora zaidi, maana nyie mwasikia, wao hawasikii. Innal ladhina tad'una, hakika wale mnaowaomba na kuwaabudu, min duni llahi, kinyume cha Allah, amthalukum, ni mfano wenu nyinyi, ibadan amthalukum, ni waja kama nyinyi. Fad'uuhum, haya waombeni basi, waiteni, falyastajibu lakum, wakuitikieni, in kuntum sadiqina, ikiwa mnachokisema ni kweli kwamba waungu wanasaidia, waiteni ili wakuitikieni. Innal ladhina tad'una, hakika wale mnaowaomba na kuwaabudu, min dunillahi, kinyume cha Allah, ibadun, ni waja, amthalukum, mfano wenu nyinyi. Fad'uuhum, haya waombeni basi, falyastajibu lakum, ili wakujibuni, in kuntum sadiqina, ikiwa mnasema kweli. Alahum arjulu, kwani wana miguu wao, yamshuna biha, wanatembea au wanatembelea miguu hiyo. Am lahum aidi, au wana mikono, yabtishuna, ya kushikia, biha, mikono hiyo. Am lahum ayunu, au wana macho, yubsiruna biha, ya wanaonea macho hayo. Am lahum adhanun, au wana masikio, yasmauna biha, wanasikia kwa hayo. Kulidu, waambie sasa, duu shurakaakum, waombeni hao waungu wenu wanifanyie mimi, thumma kiduni, kisha wanifanyie vituko mimi, fala tundhiruni, tena wasinisubiri, wasinipe muda wa kusubiri, si waungu eh. Basi waambie hao waombeni waungu wenu ili wanidhuru mimi, si waungu wao.
Tena waambieni wasinipe muda, wanidhuru tu, sasa ni huruma kabisa. Alahum arjulu, si wana miguu hao? Yamshuna biha, je, yanatembea miguu hiyo? Maana wanatengeneza sanamu ya kiumbe, Aidha wanatengeneza sanamu zao kama za kibinadamu, wanamtia miguu, macho, masikio, mikono. Sasa waambia si wanayo miguu? Je, miguu hiyo wanatembea kwa miguu hiyo au wamekaa tu? Au watatengeneza sanamu kwa sura ya mnyama, lakini atakuwa na miguu na nini na masikio na kila kitu. Allah anawauliza alahum arjulu, kwani si wanayo miguu hao? Yamshuna biha, je, wanatembea kwa miguu hiyo au hapo tu? Alahum aidi, si wana mikono amewatia? Yabtishuna biha, je, wananyoosha mikono hiyo kukunjua na kupokea na nini? Am lahum ayunu, au wana masikio hao? Yubsiruna biha, ya kusikilia ya macho, ayunu wanayo macho, yubsiruna biha, ya kuonea, wanaona hao. Am lahum adhanun, au wana masikio, yasmauna biha, ya kusikilizia. Kuli, waambie, du'u shurakaakum, waiteni na waombeni hao wa ushirika wenu, waungu wenu. Thumma kiduni, kisha nifanyieni mimi vituko. Fala tumdhiruni, musinisubirie muda hata mdogo. Kama waweza kuua waniue, kama waweza kunizakiza wanilaze. Sio waweza kusema hivyo wewe kwambia washirikina? Waweza? Thubutu. Mwambie tu mnaabudu, mnaomba omba, si sanamu tu hiyo, mishetani tu, si ndio? Waambieni wanzuru mie. Wewe. Kesho huamki. Kuna rafiki yangu mmoja anihadithia Pemba huko, sijui mtaa gani, siutaje maana pengine wenyewe wapo mtaa huo. Kulikuwa na ustazi kaenda kusoma nje, aliporudi mkali, piga mada za kishirikina, piga mada za kishirikina msikitini. We ile kasimama bwana, kazuiwa pale pale mdomo, kaganda hivi. Wafanyaje shi? Wamemgandisha mdomo pale pale, kakoma na siku hiyo.